Bubujika Emanueli, oga wenye dhambi, usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, akioga wenye dhambi, usafi wa kweli. Nilimpa kushukuru mimi na udhili, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani.
Akuwa damu ina nguvu wako wote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu wako wote kuokoa kwa utimilifu.
Bwana, tangu damu yako ni safi kale, nimeimba sifa zako daima milele, daima milele, daima milele. Nimeimba sifa zako daima milele.
Kubali
Nikubali kukuimbia mbinguni milele.
pia
Mungu nitakusifia jina lako pekee, jina lako pekee, jina lako pekee. Mungu nitakusifia jina lako pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu Baba ambaye ametupa neema kuiona tena asubuhi ya leo. Hakika kuna nyimbo unaziimba unaona kwamba ndio sababu ya wewe kuokolewa kwako. Tumeokolewa na Yesu. Amefuta dhambi zetu, ametufanya kuwa ni watoto wa Mungu. Ametuondolea uovu, ametupa kibali kufanyika wana. Na leo tunaweza kuita Aba. Aba maana yake baba, maana yake mpaji, maana yake Mungu, kwa sababu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ni tuinamishe vichwa tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe. Tazama, tumeuona mkono wako toka usiku uliopita, wiki yote ambayo imeanza na hata siku hii. Tumeona jeshi la malaika likitufariji, likitutia moyo, likirejesha mahali hapa kuwa na matumaini mapya. Tunakushukuru kwa maana yote ambayo yanatokea Baba ni kwa ajili ya kutuinua kwenda nafasi nyingine.
Tunajua ile njama za adui kutushusha chini, kutunyima raha, kutushusha chini na kutuvunja moyo, hakika zitafanikiwa. Ile amani ya Yesu Kristo ipitao akili na fahamu za wanadamu itatawala maisha na roho zetu katika jina la Yesu. Baba, saa hii sasa tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunapoenda kusikiliza neno lako, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikaweze kuwa nasi. Baba, ninaomba uwepo wa damu ya Yesu Kristo ukapate kutamalaki mahali hapa. Kila kujihuzurisha kwa adui na roho ambazo zinazuia watu zinazofanya chochote, ninakemea katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu sasa katamalaki mahali hapa. Jeshi la malaika ambao linajihudhurisha pamoja nasi, Baba, likawe nasi. Baba, uwepo wako ni mkuu, kwa maana ninaona watu kwa maelfu wakiwa wamekaa wakisikiliza neno la asubuhi ya leo. Hivyo ninaomba, sio mimi nastahili kusimama katika mahali hapa, bali naomba nguvu za Roho Mtakatifu zikapate kwenda kuniongoza, ili Bwana, yale ambayo nitaongea sitoke katika akili zangu, bali nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Karibu Roho wa Bwana, karibu kiongozi wa kanisa, nena nasi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tuweze kuketi. Asubuhi ya leo tunaendelea na somo ambalo tulilianza tayari katika mwezi huu wa tatu, ambao ni somo la kuhusu nguvu ya maombi. Mungu wangu anajibu maombi. Asubuhi ya leo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo ambalo tulianza siku ya Ijumaa, na tulikuwa tunaongelea juu ya Bwana nifundishe kuomba. Lord, teach me how to pray. Baba, nifundishe namna ya kuomba. Naomba tusome kitabu cha Luka ile sura ya 11 ambayo ndio itakuwa neno kuu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Luka 11. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu ile sura ya 11. Nitaanza mstari ule wa kwanza. Mpendwa, naomba utambue kwamba maeneo mawili ambayo tumejifunza jinsi Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Sehemu ya kwanza ni kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 na sehemu ya pili ni kitabu cha Luka sura ya 11. Na nilikwambia wakati uliopita kwamba katika Biblia maombi yako 650, yani ambao unasema ni maombi aidha Bwana Yesu au wote wote, kutoka mwanzo mpaka mwisho ni 650. Kwa maana kuna siri nyingi katika maandiko matakatifu. Lakini pia kama utakumbuka, tuliongea kuhusu maombi ni kitu gani. Tukasema Biblia Kiswahili kidogo kijakaa vizuri, unajua. Lakini Kiingereza hata kule kwenye sheria ambako sisi tunasoma kuna kitu kinaitwa petition. Sasa petition sio maombi pase, ni kitu kidogo kimekaa kinamna ya kutengeneza kesi. Ndio maana nikakufundisha kuhusu kitabu cha Isaya 41:21 ambayo inasema kwamba leteni hoja ambazo, bring the reasoned argument, hoja zilizokaa, unaenda mbele za Mungu. Kwa unajenga hoja kwa ajili ya kuongea na Mungu. Ndio maana kubwa ya maombi. Maombi ni kuwasiliana na Mungu. Sasa Kiswahili kidogo ukisema maombi, maana yake kama unavyoomba unaenda kujipeleka vitu vyako kwa mtu fulani. Lakini Kiingereza imekaa vizuri, nasema prayer, prayer. Sasa Kiswahili kuna sala, kuna dua, kuna maombi, vimekaa vitu tofauti. Lakini katika Kiingereza tuna lugha moja tunaitwa prayer. Sasa unapoiangalia kwa makini unakuta kwamba dua ni kitu ambacho mtu anasoma kwa ajili ya mtu mwingine au kwa ajili ya watu wengine. Lakini unapoenda kwenye sala mara nyingi ndio unaenda kusema ile sala ya Bwana. Sawa, lakini tunapoenda kwenye maombi kwa Kiswahili maana yake unapeleka haja zako mwenyewe. Sasa Kiswahili kidogo kimekuwa kifupi sana, lakini lugha ya Kiingereza ambayo inaitwa prayer. Sasa katika lugha nyingine tunasema kwamba ni petition, ni kitu cha kumwomba Mungu kwa ajili au kwenda mbele za Bwana na kutengeneza hoja kwa ajili ya mambo ambayo unataka yawe. Ndio maana nikakwambia msingi wa maombi sio kitu kingine. Usije ukadhubutu kwenda kwenye maombi bila kuwa na mistari ya kusimamia, kwa sababu utakuwa unapayuka. Na tulijifunza Ijumaa kwamba mkiomba nyinyi watakatifu msiombe kama watu wanaopayuka payuka. Bora usiombe kuliko kaanza kupayuka, unajiongelesha tu, unajaribu kutafuta maneno yako mwenyewe ya kibiashara, ya kibusara ambayo unayo. No, unatakiwa usome maandiko, unasimamia maandiko gani? Nataka kufaulu mtihani. Biblia imesemaje kuhusu kufaulu mtihani? Mungu anatoa akili gani? Nataka kufanya biashara. Biblia imesemaje kuhusu biashara? Nilikwambia siku ya Ijumaa Kwamba katika maandiko matakatifu kuna ahadi 6284 za Mungu, 7284, 7284 ambazo ziko tofauti. Nikwambia kwamba ninatamani usome huo mstari. Nikwambia soma Zaburi ya 37, imebeba ahadi zaidi ya 50, zaidi ya 40 katika hizo. Katika ahadi zote 7284, kitabu cha Zaburi ya 37 kimebeba ahadi nyingi zaidi. Asubuhi ya leo ningependa nimeweka huo msingi kwa maana napoenda kwenye somo ninatamani tulielewe kwa undani na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninajua Mungu ataongea na nafsi yako. Kwa ninaomba twende katika maandiko sasa ambayo ni andiko kuu, kitabu cha Luka ile sura ya 11. Nitaanza mstari wa kwanza. Sikiliza kwa makini. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe sisi kwa siku, kwa siku zote, kwa siku riziki yetu. Utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumuyaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza sala. Sasa unajua ukisoma Biblia ya Kiingereza utanielewa kitu ninachotaka kukiongea asubuhi ya leo. Biblia ya Kiingereza inasema pray in this manner. Sasa naomba uelewe vizuri. Walimuuliza wanafunzi kwamba tunaombaje, akasema pray in this. Hakusema kwamba muombe hivi. Sasa kidogo kuna lugha nakwambia kidogo kusoma tafsiri zaidi ya 2 3 zitakusaidia kuelewa. Anasema ombeni kwa namna hii. Kwa hii sala haikumaanisha kuwa ni kitu ambacho ni cha nini? Ni cha kurepeat, sio repetitive. Ila ukikwama inakupa pia neema, kwa sababu kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 anasema neno lolote la Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Neno lolote ambalo lina Mungu lina pumzi la Mungu lafaa kwa ajili ya mafundisho. Kwa hiyo ukitumia neno lolote kwa ajili ya mafundisho hakika linafaa. Kwa hiyo Bwana Yesu anaongea na wanafunzi, wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu, tunaomba vipi? Anasema msalipo. Ninaona Kiswahili cha Kiingereza cha Kiswahili kimekaa vizuri hapa, anasema kusali. Kusali sio kuomba. Kuna tofauti. Lakini ukienda kitabu cha Mathayo kama nilivyokuambia ile sura ya 6, ametumia lugha ambayo sio kama alivyoandikwa katika kitabu cha Luka. Kwa nini najaribu kuangalia tafsiri ya huku? Nataka tupate maana halisi ambayo kwenye maandiko, na ndio maana ni muhimu sana. Ametumia lugha wote kusali. Kwa tunaposema sisi asubuhi tunaamka tunakuja kusali, sio kuomba. Kuna tofauti kati ya kuomba na kusali. Maombi ina maana maombi kwa maana ya maombi. Kwa hiyo ukiangalia mistari yote hii inatumia lugha ya kusali. Sasa inabidi kwenda ndani zaidi kuangalia kwenye Kiswahili kusali maana yake nini? Prayer. Prayer is not plead, is not, sio kitu cha kusema kwamba unaenda kupeleka. Kwa kwenye maombi kuna vitu vingi ndani yake. Kwenye kusali, samahani, naomba nitumie neno kusali na itasaidia kuweza kuelewana tunachokisema. Kwa wanafunzi wa Yesu walimuona Bwana Yesu anasali, wakajiuliza maswali, anasali. Labda nafikiri unatakiwa kutambua Bwana Yesu alikuwa afumbi macho alipokuwa anasali. Sawa. Kwa sisi ndio tunafumba macho. Kwa nini tunafumba macho? Kwa nini tunafumba macho? Tunafumba macho kwa ajili ya kusaidia kupata concentration. Lakini hakuna chochote kwamba Biblia imesema kwamba lazima ufumbe macho au tunapotaka kusali basi tufumbe macho. Tunafumba macho ili tusiwe katika namna ya kimwili kupata distraction. Kwa ndio maana kubwa kwa nini tunafumba macho. Lakini sio kwamba kuna maandiko yamesema kwamba fumbeni macho. Hakuna maandiko kama hayo. Na hata ukisoma katika maandiko yote haya, hakuna sehemu ambapo unakuta Bwana Yesu alifumba macho, au sehemu ambapo unakuta walipokuwa naomba katika kanisa au katika Waisraeli wa kwanza walikuwa wanafumba macho. Hatujaona mstari kama huo.
Kwa hiyo ina maana kufumba macho ni tradition tumeingiza sisi, ni mapokeo ya namna ambayo tumeona kwamba ni vizuri kufanya hivyo kwa ajili, sio dhambi, sio kosa, ni jambo jema, ni jambo la utukufu kufumba macho, lakini haipo katika maelekezo ya kimaandiko kwa ajili ya kusema kwamba basi fumbeni macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa na shida kwamba walikuwa wajui Yesu anaombaombaje, wakatamani na wenyewe waweze kujua namna gani, kwa sababu sio kwamba walikuwa waombi, walikuwa wanaomba kama wengi wetu. Unajificha sehemu unaomba, lakini unakuta hamna matokeo. Unapiga kelele, hakuna matokeo. Unaona kama maombi yale ya kina bahari, Mungu wa bahari, wakajichana wakajipayanga. Kwa katika maisha yako usiogope mtu anapopayuka. Ukasikia naomba, anapanua sauti kubwa, ameinua sauti yake, don't worry. Inawezekana anapoteza muda. Ndani ya moyo anasema ingia ndani ya chumba chako cha ndani, alafu anza kuomba, na baba yako asirini atafanya nini? Atakujibu. Ingelikuwa ni speed ya namna watu wanavyoweza kupiga kelele, basi nafikiri kuna watu wangekuwa juu sana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni speed ya watu wanavyoweza kufunga, basi kuna watu wangekuwa juu sana kiroho. Lakini nasema mbio sio kwa ajili ya mtu mwembamba, wala ngumi sio kwa ajili ya mtu mnene, kwamba sio mtu mwembamba ndio anaweza kushinda mbio, wala sio mtu mnene. Kwa hiyo ile umbile na mwonekano havina uhusiano na uhalisia. Kwa wanafunzi wakataka kujua nini kinacholeta matokeo katika maombi. Wakamwambia, Baba, tufundishe namna ya kusali. Sikiliza sana anachoambia Bwana Yesu. Taanza mstari ule wa pili. Akawaambia, msalipo sema Baba. Kwa la kwanza tuliongea hata Ijumaa ni kwamba Yesu anamtambulisha Mungu kama Baba. Na tulisema vizuri kwamba toka Biblia ilipoundwa mpaka wakati wa Yesu Kristo hakuna sehemu tunaona Mungu akiitwa Baba. Mungu alikuwa Mungu. Ndio maana imani nyingine, Mabuda, Yogisti, Bahai na dini nyingine unazozijua wewe, hawamwiti Mungu Baba. Wametoa katika Ukristo na kutambua kumbe Mungu ni kama Baba. Lakini Yesu anatutambulisha kwamba Mungu sio kwamba ni tofauti na sana na nyie, amewaumba nyinyi ni watoto wa Mungu. Na unapoenda kwa Mungu unaenda kwa baba yako, unaenda kuomba msaada wa baba ambaye anakulinda, anakutunza, anatamani ufanikiwe. Kama ambavyo baba wa kimwili anatusaidia katika maisha. Unapoenda kwa baba una uhakika kwamba atakupa mali kama ni mwanaume, una uhakika atakusaidia kwa ajili ya ada, atakusaidia chakula. Huyo ndio baba. Kwa Mungu wetu tuliongea tangu Ijumaa kwa upana somo hilo, ni baba. Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake nini? Kwani Mungu yuko mbinguni au yuko duniani? Mungu yuko wapi? Kwa nini Yesu anasema Mungu yuko mbinguni? Kwa sababu tunajua kwamba Mungu yuko mahali pote. Lakini Yesu hajasema hivyo. Sio kwamba alikosea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 utanielewa kwa nini Yesu alisema hivyo. Tusome Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, ambayo ndio sura ya kwanza kabisa ya Biblia, mstari ule wa 26 anasemaje? Sikiza kwa makini. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sikiza kwa makini hapo, angalia kwa makini. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mtu kwa mfano wa nani? Wetu. Kwa sura ya nani? Yetu. Alafu anaenda sehemu ya pili, anasema wakatawale, sio tukatawale. Wakafanya nini? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Maana yake nini? Tumepewa kutawala, to have dominion. Mpendwa, unapojiconnect, Yesu anaonyesha connection kwamba Baba alituumba. Baada ya kutuumba akatupa dunia hii tuweze kufanya nini? Tukatawala.
Mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala dunia, lakini kutumia kujiungamanisha na nani? Na Baba. Ukitawala dunia bila kujiungamanisha na Baba unaleta matatizo, kwa sababu aliyeumba ili gari ni Mungu. Leo wewe ambao unaendesha gari una nguvu zaidi na utaalamu zaidi kuliko aliyefanya nini? Aliumba. Kwa siku zote tunawasiliana na yule ambaye amekitengeneza chombo ili tuweze kutumia chombo vizuri inavyotakiwa. Ni muhimu sana kutambua dunia hii na vyote vinavyoijaza vimeumbwa na Mungu. Lakini baada ya kuumba, huyu ni Baba akatupa urithi. Mungu amejenga nyumba, amekupa mahali kwa ajili ya wewe kuweza kumiliki. Kwa mpendwa, mambo mengi katika maisha yako tambua yanatokana na wewe utakavyojiaminisha kichwani kwako. Kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7. Mithali 23:7 imeweka vizuri kwamba, sikiliza kwa makini. Mithali 23:7 anasema, kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojidhania wewe kichwani kwako ulivyo ndivyo ulivyo. Ukijiona wewe ni mtu wa hovyo, ni jitu la hovyo, ndivyo ulivyo. Ukijiona wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Ukijiona wewe ni mnyonge mnyonge tu, unatembea mpaka mgongo umepinda, utakuwa hivyo. That's how you are. Ndio maana katika kuomba msamaha tunasema Mungu akikusamehe amekusamehe. Ila ukijiona wewe kama ni mwenye dhambi, utabaki kuwa ni mtu mwenye dhambi. Utabaki unajihukumu, hivi Mungu amenisamehe nilimuua mtu yule, Mungu amenisamehe nilivyofanya kitu fulani. Mungu amesamehe, anasema dhambi zenu zilikuwa mbali magharibi na mashariki, ndivyo nilivyofanya. Kwa hata katika maombi, namna unavyoona kuhusu Mungu ndivyo ulivyo. Uwezi, you can't outsmart God. Kwa ukitambua kwamba Mungu amekupa kutawala, Baba yetu aliye mbinguni. Hajasema Baba yetu aliye wapi? Duniani. Hajasema Baba yetu aliye wapi? Mahali kote. Kwa pamoja na kwamba uwepo wa Mungu uko katika maisha yote ya mwanadamu, Mungu anakutarajia uweze kumiliki na kutawala. Ni upumbavu wa hali ya juu ukiona polisi anataka kusimamisha gari ambalo limefanya makosa, alafu anaenda kuuliza, piga simu makao makuu, hivi nimkamate au nisimkamate? Au anaenda kuchukua kitabu cha kwanza kusoma sheria. Mpendwa, hatuendi hivyo. Mambo yote Mungu amekupa mamlaka na nguvu. Ndio maana Yesu akaeleza vizuri katika kitabu cha Luka sura ya 19, mnaujua vizuri. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakacho wadhuru. Kwa sababu watu walikuwa hawamuelewi. Kuna mambo umepewa mamlaka. Mwanadamu akitamka kitu kinakuwa, kwa sababu amepewa nguvu. Ndio maana kuna watu baada ya kujua hilo wanatumia ile nguvu, wanakuja kunyang'anya. Anakwambia mimi ndio nikisema mambo yanakuwa. Kumbe anatumia imani yako mwenyewe. Yesu anasema kwa kadri ya imani yako umefanya nini? Umepona. Sio kwa kadri ya imani yangu. Kwa naweza kununua imani yako kwa sababu hujijui, kwa sababu uwazi kile unachotakiwa kuwaza, hujijui wewe ni nani. Ukakosea. Mtu mmoja akaimba wimbo akasema, I know who I am. Najijua mimi ni nani. Mimi ni mmiliki wa urithi wa Mungu katika Kristo Yesu. Mimi ni mmiliki wa urithi wa Baba. Dunia yote na vyote vilivyomo ni mali ya Baba yangu. Kwa mimi ni tajiri kupita kiasi. Ndio maana tunapingana sana na injili za umaskini. Mungu sio maskini. Na injili ya umaskini za kujengea akili mwako kazani kwamba basi duniani hapa ni kwamba hakuna chochote ambacho ni cha kwako. Mpendwa, hii ni mali ya Baba. Na unapowaza kichwani kwako, ndio maana kitu kibaya sana, dini ni kitu kibaya kwa sababu inaweza kujenga kichwani kwako kitu fulani, ukajenga mtazamo huo, ukapoteza kila kitu. Miaka hiyo ambayo tulikuwa tunaokoka sisi, watu waliacha kusomesha watoto wao, watu waliacha kujenga nyumba, watu waliacha kuwa na saving, wakisema kwamba ni mambo ya kidunia. Nakumbuka hata mtumishi mmoja wa Mungu aliuza gari yake, akasema nitatembea kwa miguu nipate shida na Yesu. Na mwisho wa siku aliruin maisha yake yote na familia yake. Mpendwa, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Kama kuna kitu mtu anaweza kupanda kichwani kwako ni kupanda maarifa ya uovu. Usione mtu anaitwa Zumaridi, umesikia habari zake wote. Yule mama amewaharibu akili, unasema brainwashing. Unampandikiza mtu vitu ambavyo akiamini vile amekwisha habari yake. Kwa jitahidi sana kulinda sana huku ndani kwako, kwa sababu ukikosea namna unavyowaza imekula kwako. Ndio maana kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 ule mstari wa 8 anasemaje? Wafilipi 4 mstari ule wa 8. Sikiza kwa makini. Natamani sana uingie kichwani kwako. Yaani nataka uunganishe kuhusu Baba yetu aliye mbinguni. Nimekwambia kuhusu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Na kwa nini tunasema Baba aliye mbinguni? Mungu yuko mbinguni kwa sababu Mungu hakusema tukatawale. Mungu hakuja kutawala na sisi hapa duniani, bali alikuja akamwachia mwanadamu, mwanadamu ambaye ni mtoto wake, mwanadamu ambaye atakuwa na tabia za kimungu, sio za dhambi, mwanadamu ambaye ni mtoto wa kumtii baba. Ngoja nikwambie, baba yote duniani kama mtoto sio mtiifu anafanya nini? Anamchukia, atamtafuta namna ya kumrejesha. Lakini mtoto ambaye sio mtiifu anakuwa sio mtoto, atakuwa mtoto wa kutupwa, analaniwa. Kwa tunapokuwa watiifu, tumepewa mamlaka ya kumiliki. Chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Mwanzo 1:26. Dominion. Lakini nimekuunganisha moja kwa moja na kitabu cha Mithali 23:7. Nataka uelewe sana. Ninakupeleka kwenye sehemu. Anasema mtu afikirivyo akilini mwake ndivyo alivyo. You cannot be more than what you think. Na ndio maana nasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindao, Mithali 4:22. Kwa maana kule kwenye kufikiri kwako ndiko kunatoka chemchemi za uzima. Ukiharibu namna unavyofikiri, mpendwa, hakuna sala wala dua utakaweza kuifanya. Sasa nimekutoa pale, unatakiwa ufikiri kwa namna gani? Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 8. Sikiza kwa makini. Anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Unataka kuwa na nyumba nzuri, tafakari hayo. Unataka kumjua Yesu vizuri, tafakari hayo. Usitafakari uzinzi, usitafakari uongo, usitafakari maovu. Tafakari mambo yote yenye staha, mambo yote yenye uzuri, mambo yote yenye kupendeza. Ndio katika akili yako. Anasema as the man thinketh, mtu anavyofikiri ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Ukifikiri ovyo ovyo utakuwa ovyo ovyo. Ukifikiri kwa hekima utakuwa na hekima. Ukifikiri upumbavu utakuwa mpumbavu. Kwa tunasema kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu ni kupuncture. Puncture manake kutoboa na kuharibu wazo lolote baya. Ukimwona mtu mpaka anaenda kufanya dhambi, manake alishaanza kuwaza nini? Dhambi. Haikuanzia katika kutenda, ilianzia kwenye mawazo. Unachokifikiri ndicho utakachokuwa. Nilipenda kutoa mfano kila mara kwamba nilipokuwa najenga nyumba yangu ya kwanza, nilitaka kujenga nyumba kadogo kwa sababu nilikuwa nakaa na watu ambao na rafiki yangu mpenzi alikuwa na kachumba kanyumba chumba chumba sebule. Kwa akili yangu ikajua kwamba katika kukua ni lazima uanze na chumba chumba sebule, kwa sababu mawazo yangu yalikuwa tayari yana mawazo ya aina hiyo. Akanibadilisha akili mtu mmoja mdogo wangu akaniambia, no brother, tunajenga nyumba. Nikamwambia sina hela, na kweli nilikuwa sina hela benki, lakini nikaamua kumwamini. Tukaanza kujenga msingi. Kwa akanichorea mpaka ramani. Nikaangalia ile nyumba siamini, nikasema ngoja twende. Ndani ya miaka miwili mitatu tukamaliza nyumba ya vyumba 4. Na Mungu akatupa neema. Yaani nasema vyumba na maana sebule, choo, vyote kwa ndani na vingine mpaka self contained. Kitu ambacho sikuwa nimekiwaza. Kwa baada ya kunijengea imani kwamba naweza kujenga nyumba nzuri, nikaanza kuwa na mawazo ya kutafuta pesa.
Sikuwa na hela benki, lakini pesa zilikuja. Leo ukiwaza utengeneze restaurant hapo nje kwa ajili ya watu kunywa chai, mawazo ndio yanakuwa yanaanza. Inawezekana una mtaji. Leo ukiwaza kufungua duka la kuuza vitu pale nje, inawezekana huna hata senti tano, lakini lile wazo ukilisimamia, ukamwambia Baba yetu uliye mbinguni, nataka kutamalaki, nataka kufungua duka, nataka kuanza biashara, nataka kusoma elimu fulani, natafuta ajira fulani. Naomba nikwambie, dunia itajipanga pamoja kukusaidia. Mungu atainua watu wa kukubariki ili ufanikishe hilo jambo. Lakini kama mawazo yako yamepindapinda, yana matatizo, naomba nikwambie, tambua uendi kokote. Na ndio maana ukutana na mtu anapoanza kuongea unamwelewa ni mtu aina gani, unagundua aina gani ya mawazo alionayo. Miaka zamani sana kulikuwa na watu fulani wa imani moja, walikuwa wanatembea kwa miguu, walikuwa wanatoka mpaka Ulaya huko, wanatembea miguu peku, wanapita kwenye misitu, unakuta wakati mwiba umemwingia mpaka ndani, analia, anasema anashiriki mateso ya Yesu. Ameshajengwa imani yake kwamba anatakiwa, lakini Yesu alishamaliza. Yesu alisema imekwisha. Wewe ambaye unasema tena unataka kushiriki na Yesu kwa ajili ya nini? Ni unafiki, ni uongo, na sidhani kama inatoka katika Mungu. Lakini pia tunachosema ni kwamba usimhukumu mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu afikirivyo ndivyo alivyo, mwache afikiri hivyo. Lakini natamani sana ushike mstari ambao tumesoma sasa hivi wa Filipi 4 kwamba hatimaye, yani kumalizia, ndugu zangu, sikiliza, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na star, yoyote yaliyo haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Think you of those things. Natamani tuwe na mawazo yenye mtazamo mpana. Ukristo, tumekombolewa na Yesu, tumetolewa katika utumwa, tumepewa mamlaka. Lakini kwa sababu ya watu kupandikizwa mawazo ya hovyo hovyo, wengi wameishia kuwa ombaomba, wengi wameishia kuwa wabangaizaji, wengi wameishia kuwa matapeli. Wamejengewa imani tofauti na ukweli na uhalisia. And ndio kitu ambacho anakifanya shetani, ku brainwash. Na ndio wanasiasa wengi wanafanya. Tunataka Tanzania ambayo itakuwa unatembea juu ya barabara za dhahabu. Ile dhahabu yote ya kule Geita tunataka tuimwage barabarani Tanzania nzima, kwenye barabara zote, barabara za lami hazifai. Mnaonaje? Ndio, ndio. Lakini anajua moyoni mwake kwamba sio kweli. Ana brainwash, anakuharibu akili yako. Kabla hujajua, miaka imepita, umelala kaburini. Mpendwa, mambo yote yaliyo mema, mambo yote yenye sifa njema, mambo yoyote yenye haki, tafakari hayo. Usiruhusu mawazo yako yapungue kuliko level ya juu kabisa kutafakari. Tafakari mema. Amua kufika the best of who you can be katika dunia hii, na Mungu atatukuzwa kwa ajili yako. Anasema mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Nilikuwa naongea habari za Baba, nimeenda sehemu ya pili, nimeongea uliye mbinguni. Kwa nini Yesu? Kwa napenda utambue kwamba Yesu aliongea maneno machache, lakini unaweza kuandika vitabu vingi kwa sababu ya maneno ya Yesu. Anasema jina lako litakaswe. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 anasema jina lako litukuzwe. Maana yake nini? Hapa duniani na uko mbinguni. Mpendwa, ni sala ambayo inatambua ukuu wa Mungu. Jina lako litakaswe, jina lako litukuzwe duniani na mbinguni. Uumbaji wote tuliouona, nguvu ulizonazo, baraka ulizopewa ni kwa sababu ya Mungu, jina lake linatukuzwa. Mungu amemuumba mwanadamu katika namna tofauti. Ukiangalia mambo aliyofanya Mungu ni makubwa. Nimekwambia akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Watawale samaki. Ukiangalia unaanza kushangaa, hivi Mungu amenipa samaki wa kula? I can smell, ninaweza kutembea kwa ujasiri. Nini kilichotokea? Mungu ninakutukuza, Mungu ninakuabudu, Mungu ninakuheshimu. Baba uliye mbinguni. Sikiza kwa makini, Baba yetu uliye mbinguni. Una connect hizo doti pamoja na kutana kwamba jina lako litukuzwe, kwa sababu ukishasema Baba uliye mbinguni unaweza kutambua uumbaji wa Mungu aliofanya katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27. Anasema nimekupa. Unatembea katika nyumba, naposema nyumba na maana dunia ambayo Mungu ameiumba. Unashangaa wanyama alioweka, unashangaa maumbaji mbalimbali, miti, mimea, ukipita unashangaa. Natamani kabla sijamaliza ibada tuimbe wimbo wa Baba nani wa Bwana Mungu nashangaa kabisa. Naomba tuandae, tutauimba sehemu fulani baada ya kuwa tunamaliza ibada, tunapomalizia mahubiri. Kwa kuna swala la kushangaa juu ya uumbaji mkubwa ambao Mungu ameufanya katika maisha yetu chini ya jua. Nikitembea pote duniani, ndege nawaona. Kwa hiyo ina maana kwenye ibada kitu kikubwa cha kwanza ni hatua ya kusema Baba ninakutukuza. Swala la kumsifu Mungu, swala la kumwabudu Mungu, swala la kunyenyekea mbele za Bwana na kusema Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema jina lako litakaswe mbinguni na hapa duniani. Jina lako litukuzwe. Hatujapewa macho makubwa sana kuona mbinguni kuna nini, lakini tumepewa neema ya kuona nini kilichopo katika dunia ambayo ameiumba, na ni pana. Ukiangalia bahari, ukiangalia miti, ndege wa aina mbalimbali tunawasikia hata wanaimba sasa hivi huko nje, mimea mbalimbali, maisha yetu yenyewe, tunavyotembea kwa namna tofauti, tunavyoishi kwa namna tofauti, tunamshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuimbe wimbo pamoja, alafu tutakwenda kuenda kumshukuru Mungu.
Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Ulivyo roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Mungu wangu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, jua, mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana kwa uwezo wako.
nikitazama jinsi ulivyo, na mwezi na nyota na vitu vyote pia viumba kwa uwezo wako.
Mungu wangu, nashangaa kabisa mimi nikifikiri jinsi ulivyo, jua, mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana kwa uwezo wako.
Wangu nashangaa kabisa jinsi ulivyo jua nyota kwa uwezo wako.
Roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
ulivyo mkuu.
Roho yangu na ikuimbie
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Ninapoimba nasikia uwepo wa Mungu, kwa sababu wewe Bwana wakaangalia.
Amen.
Mimi sitasahau kazi yako ya msalaba Bwana, ulivyoniliko
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutamalizia somo hili wakati ujao. Ni somo pana, tunaweza kuchukua hata mwaka mzima tunajifunza.
Lakini naamini yatosha kusema, yatosha kusema, yatosha kusema tusali kama vile Bwana Yesu alivyotaka tusali. Tuondoe tradition na tabia tunazo za undani, bali tuanze kuangalia Yesu ametufundisha nini namna ya kusali. Kumbuka kitabu cha Mathayo sura ya 6 alisema msio wanafiki. Anasema msipayuke payuke, bali msalipo fanyeni hivi. Tujifunze kusali kwa namna Bwana Yesu alivyotuelekeza. Kitu kikubwa siku zote, anza na sifa, anza na sifa. Kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nywani mwake kwa kusifu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo aliyotutendea. Tunamsifu Mungu kwa sababu ya uumbaji wake. Lakini hatua ya pili, ombea watu wengine, ombea kazi yake, ombea ndugu zako, ombea jamaa zako, ombea watakatifu wote duniani. Na mwisho, kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, omba kwa ajili ya mahitaji yako yoyote wakati wa uhitaji, na Mungu wa mbinguni atawapatia kila mnachokihitaji sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba twende pamoja tukaseme sala ambayo Bwana Yesu alitufundisha wakati tunaendelea na tafakari ya somo hili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni apate kumbariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu.